Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakukaribisha katika masomo ya kila siku, na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kuweza kupata masomo haya. Leo ni Alhamis, ikiwa ni juma la pili la kipindi cha Pasaka, tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 27 hadi ile aya ya 33. Walipowaleta mitume, waliwaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, "Je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu." Petro na mitume wakajibu wakisema, "Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio." Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio: Maskini aliita, Bwana akasikia. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Kiitikio: Maskini aliita, Bwana akasikia. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Kiitikio: Maskini aliita, Bwana akasikia. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kiitikio: Maskini aliita, Bwana akasikia. Somo la kitabu cha Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 31 hadi ile aya ya 36. Yohane Mbatizaji aliwaambia wafuasi wake, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye ananena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyokubali ushuhuda wake amemtia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena mambo ya Mungu, kwa sababu hamtui Roho kwa kipimo. Baba amempenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Benedetta Mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku iliyo njema.